Watani wa jadi kama kawaida, utani unaendelea. Ahmed Ally ameonekana kumtania sana Ally Kamwe kwa kipigo alichoweza kukipata siku ya jana, na of course ukiangalia hii inaumiza na imemuuma sana zaidi Ally Kamwe, kwa sababu ukiangalia Yanga Africans ni timu ambayo ina heshima kubwa na imeshajiwekea rekodi pamoja na heshima kubwa sana kwa upande wa taifa zima, lakini pia na barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo michuano ilikuwa ikiendelea masiku na miezi iliyopita na namna ambavyo sasa hivi timu ya Young Africans inaonekana kufanya, basi hii imekuwa ni kama dharau kubwa sana kwa kuweza kufungwa na kitimu kama kile, wenyewe wamekiita kitimu. Hayo ndo maneno ambayo yanaumiza zaidi. Sasa upande wake Ahmed Ally kama msemaji wa Simba amesema kwamba kutesa huaga ni kwa zamu, kila mmoja amekuwa akiburudika kwa wakati wake. Kwenye maisha kuna nyakati nzuri na nyakati mbaya, hivyo basi hii ni nyakati ya kwao Simba, na wanahakikisha kwamba ule ubaya ubwela unaenda kuonekana. Subiri tuwaonyeshe sisi kwenye mechi zetu zijazo, kwa sababu tunajua Simba sasa hivi imekuwa ni timu ya moto mno, timu ambayo haishikiki. Tayari tuna wachezaji kama wakina Awesu ambao ni wachezaji wanaofanya vizuri mno, wachezaji kama wakina Debora Fernandes na wachezaji wengine ambao wamekamilisha na kuifanya Simba ianze kurudi katika ubora pamoja na heshima kubwa, lakini pia taadhima ambao watu walikuwa wakiipa siku nyingi. Na kwa weza kufungwa kwa timu ya Yanga jana kumeweza kuwapa mdomo sana upande wa pili. Watani wa jadi wanaendelea kutengeneza funnies, yani masahara na mizaha mingi huko mitandaoni. Mara Yanga hii utaifungaje? Mara kiko wapi sasa? Mara hatuoni kitu chochote. Kwa hiyo ili mradi tu watu waweze kukerekwa na waweze kuumia na kutimiza tu yale malengo yao ya utani na masahara wa siku zote. Basi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi tumia wakati huu ili uweze kusubscribe, kwa sababu ukisha subscribe utahakikisha kwamba hutopitwa na taarifa zote za michezo na burudani kila siku.